Bana, hii ni Toyota Vitz inawaka moto hapo. Wengi mmekuwa mna kasumba kwamba Nissan Dualis ndo zenye tabia ya kuwaka moto, lakini si kweli. Gari yoyote inaweza kuungua. Hii inatokana na changamoto za mafundi. Wakati mwingine fundi inampelekea kuchoka na kushindwa kuzifunika zile nyaya vizuri, zinaweza pia zikapelekea mgusano na kusababisha shoti kwenye gari yako na ikalipuka. Lakini pia changamoto nyingine ni ubaili wenu nyinyi wamiliki wa magari. Unakuta wakati mwingine fundi anakuambia kifaa ni shilingi 100,000, lakini wewe unalazimisha kufungiwa kifaa cha shilingi 30,000. Mwisho wa siku fundi anaona bora akubali yaishe, anakufungia na kukuachia gari yako mbele ya safari. Unaweza kukutana na changamoto ya namna hiyo. Lakini pia changamoto ya tatu ni kulazimisha mfumo ambao haukuja na gari. Unakuta gari mfano kama Vitz haina taa za booster, wewe unaenda kulazimisha kufunga taa za booster, na mbaya zaidi unapeleka kwa fundi ambaye hahusiani na masuala ya umeme. Yaani wewe unapeleka kwa fundi injini na wakati gari ina mfumo wa umeme na tatizo la umeme. Sasa hii pia nao ni changamoto. Kama fundi wa injini mpelekee wa injini, kama fundi wa umeme mpelekee wa umeme. Kwa hiyo tuweni makini sana juu ya hilo.